Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Chama cha Wananchi na matendo ya ukiukwaji na ukandamizwaji wa sheria na haki za binadamu pia na misingi ya kidemokrasia na utawala bora hapa nchini. Ndugu wanahabari, itakumbukwa kuwa mara baada ya serikali ya awamu ya tano kuingia madarakani, Rais John Pombe Magufuli alizuia mikutano yote ya hadhara kwa vyama vya siasa. Rais Magufuli alipiga marufuku mikutano hiyo ya hadhara isipokuwa kwa mbunge, diwani, mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti wa serikali ya kijiji na mwenyekiti wa kitongoji kwenye maeneo yao ya kiutawala. Ndugu wanahabari, pamoja na tamko hilo la Mheshimiwa Rais kukiuka Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ambayo imekuwa ikifanyia marekebisho ya mara kwa mara, pia ni kinyume na sheria nyingine za Umoja wa Mataifa pia na Umoja wa Nchi Huru za Kiafrika, matamko ambayo sisi kama taifa tumeridhia na tumetia saini, hivyo tumefungamanishwa nayo. Ndugu wanahabari, mapema mwezi Julai mwaka huu wakurugenzi wa Chama cha Wananchi CUF na wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wanaotokana na Chama cha Wananchi CUF walifanya ziara sehemu mbalimbali za nchi, hasa katika mikoa ya Lindi, Mtwara na Tanga, wakiwa na azima moja ya kukagua uhai wa chama. Lakini ziara hizo wamekumbana na misukosuko mikubwa. Lengo la ziara kama nilivyoeleza ilikuwa ni kukagua uhai wa chama na kuifikisha sera yetu mpya tuliyoizindua tarehe 22 mwezi Juni mwaka huu kwenye ukumbi wa Diamond Jubilee wa haki sawa na furaha sawa kwa Watanzania wote. Ndugu wanahabari, wabunge na viongozi wa chama waliokuwa kwenye ziara hizi wamepata misukosuko mikubwa kama nilivyowaambia, ya kuzuiliwa mara kwa mara, ikiwa ni pamoja na kuvunjwa kwa mikutano hiyo ya ndani, kuwekwa chini ya ulinzi wa polisi kwa masaa kadhaa, wakati mwingine wakiwekwa kwa masaa mawili. Haya yamefanyika katika wilaya ya Kilwa, Liwale, Newala, Mtwara mjini, Lushoto ambapo polisi walizuia kabisa wabunge wasifike katika maeneo hayo na viongozi wengine wa chama. Pia juzi kwa yale yaliyotokea katika wilaya ya Handeni ambapo viongozi na wabunge walishikiliwa kutwa nzima. Wakati haya yakiendelea, Chama cha Mapinduzi wamekuwa wakipita maeneo mbalimbali ya nchi na kufanya mikutano ya hadhara huku wakipatiwa ulinzi wa jeshi la polisi, na wanafanya hayo bila kubugudhiwa. Ndugu wanahabari, siku za hivi karibuni wamenukuliwa baadhi ya viongozi waandamizi katika serikali wakidai hawana taarifa juu ya vyama vya siasa kuzuiwa kufanya mikutano ya hadhara. Ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ilisikika ikisisitiza kutopata taarifa hiyo rasmi kutoka katika chama chochote. Kwa kuzingatia kauli hii ya ofisi ya msajili, Chama cha Wananchi CUF kiliamua kufanya mkutano wa hadhara Vingunguti Lelini leo tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka 2019. Chama kiliandika barua kuwataarifu polisi tarehe 29 mwezi wa 8 mwaka 2019 kwa kamanda wa polisi Buguruni kutoa taarifa juu ya kufanyika kwa mkutano huo. Barua hiyo yenye kumbukumbu namba CUF mkwaju W mkwaju IL mkwaju volume 36 mwaka 2019 alinakiliwa pia msajili wa vyama vya siasa, kamanda wa polisi kanda maalum na kanda na kamanda wa polisi wilaya ya Ilala, wote walipata nakala. Ndugu wanahabari, jana majira saa 11 na dakika 20 jioni tulipokea barua yenye kumbukumbu namba BUG maana ya Buguruni mkwaju SO nukta 7 mkwaju 2 mkwaju A mkwaju volume 2 mkwaju 191 kutoka ofisi ya mkuu wa polisi wilaya ya Buguruni iliyozuia mkutano wetu kwa madai kuwa kuna zuio la serikali kufanya mikutano ya hadhara. Maelezo ya barua hii ya zuio yanapingana na kile ambacho ofisi ya msajili imekitamka kwa siku za hivi karibuni.
Ndugu wanahabari, CUF Chama cha Wananchi kinapenda kutamka kama ifuatavyo. Moja, tunaomba Rais Magufuli kwa heshima na taadhima atoe tamko la kuruhusu mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa. Sote tunakumbuka kwamba alipopiga marufuku mikutano ya hadhara aliahidi kuruhusu muda wa uchaguzi. Uchaguzi wa serikali za mitaa ni uchaguzi muhimu kwa nchi hii. Hivyo ni muda mwafaka kuruhusu mikutano ya hadhara kuanzia muda huu wa kujiandikisha wapiga kura. Pili, tunalitaka jeshi la polisi liache kukiuka sheria na lifanye kazi bila ubaguzi wala upendeleo ili kuendelea kulinda amani ya nchi hii. Na lazima mjue kwamba amani ni tunda la haki. Bila haki kutendeka, tusitegemee kuilazimisha amani kwa mtutu wa bunduki. Ndugu wanahabari, asanteni sana, nawatakia kazi njema na majukumu mema. Naitwa Salvatore Magafu, mkurugenzi wa haki za binadamu na sheria, Chama cha Wananchi CUF. Vikao vya ndani au wanaita mikutano ya ndani, vyovyote wanavyoiita. Tumekutana na kadhia ya kuzuiwa zuiwa, lakini hasa tamko lililotolewa ni kuzuia mikutano ya hadhara. Ndio alilosema hajapata taarifa au malalamiko kutoka kwa chama chochote cha siasa. Na barua yetu ya tarehe 29 mwezi wa 8 tumemnakilisha, na kwa zuio hili la polisi tutaambatanisha barua hiyo ambayo nakala nayo na nakala ya barua ya polisi ambayo tutawapa nyinyi kumwandikia malalamiko yetu juu ya kutoridhishwa kwa mienendo hii ambayo yeye anasema hana taarifa nayo, lakini kiuhalisia naamini yuko ndani ya nchi hii. Hata kama angekuwa nje ya nchi hii, vyombo mbalimbali vya dunia vimetamka juu ya ukiukwaji wa haki za msingi za Watanzania na demokrasia kukandamizwa, na yeye analijua hilo. Anachokifanya ni kutaka kuwaaminisha tu watu kwamba hana taarifa wakati yuko nchini. Kwa mantiki hiyo, kama haya juu yanayotendeka nchini, yeye ni mlezi wa vyama vya siasa, anaviona vyama vya siasa havifanyi kazi zake, ni kwa nini bado yuko ofisini? Aruhusu mikutano ya hadhara hasa tunapoelekea kwenye uchaguzi. Kama hombi alitaruhusiwa, CUF Chama cha Wananchi mtachukua hatua gani? Kwanza tumemuomba yeye. Pili, nimeshaeleza katika majibu yangu ya msingi nilipokuwa namjibu ndugu yangu hapa. Tunamwandikia msajili wa vyama vya siasa kwa kuwa yeye ndio mlezi wa vyama vya siasa na ofisi yake inasimamia vyama vya siasa, na uwepo wa vyama vya siasa ni pamoja na kufanya shughuli za kisiasa ambayo ni pamoja na mikutano ya hadhara kuhakikisha vinakuwa. Sisi kwa sababu tunamwandikia msajili wa vyama vya siasa na kumuomba rais, tunasubiri majibu ya msajili wa vyama vya siasa, alafu tutaona hatua ya kufanya, tutawaiteni na tutawajulisheni.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.